Sisi Waislamu tumepewa auqat zote, tukitumia kwa uzuri ni kunufaika mwanzo mpaka mwisho. Na hii ndiyo Uislamu. Hakuna wakati Muislamu itakuwa ni mbaya kwake, ila autumie vibaya ule wakati. Lakini nyakati zote lau atatumia kwa amali njema, kwa ibada, kwa sunna, kwa qira'atul Qur'ani, kwa dhikrullah, salatu ala nabiillah, huwa zote ni katika khairi ambazo zilizotangulizwa akhira kwa sababu ya kuutumia ule wakati. Tamurru al-ayamu wa tuhsabu min al-umri, siku zapita na zahesabiwa ni katika umri wa mwanadamu. Ndio kaona mabwana wakubwa wasema, marrat ayamuna fi khairi aishin wa ahna nahmadullah kullun qad balagh ma tamanna. Huwa wakihimidi zile nyakati zao zimepita, fi khairi aishin wa ahna, sababu huzipitisha, hakuna hata nukta wataipoteza ila iko ndani ya ibada. Ad-dunya saa faj'alha ta'a wan-nafsu tammaa falzimha al-qanaa. Dunia ukipiga total hisabu umri wake ni saa. Tukua umri mrefu ni alf, hakuna mwenye kusikilia alf, lakini peleka kwenye alf. Alfu nini kwa akhira? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Alfu sana akhira ni siku moja. Na hakuna mwenye kuishi alfu, man asha alfan au alfain, mtu mwenye kuishi alfu alfain hana budi lazima ashukie kwenye kabri. Na kabri haimkatai mtu. Kabri ina mambo mawili, alqabru imma rawdatun min riyadhil janna wa imma hufratun min hufarin nar, wa na'udhu billahi min dhalik. Kabri ima itakuwa ni raudha, bustan miongoni mwa bustani za pepo, si pepo, hayatul barzakhi si pepo, lakini kuna naimu kabri, kuna na mambo tayapata matukufu, kuna ukarimu wa Mwenyezi Mungu pasina kuingia peponi. Pale pale kwenye kabri itakuwa kabri yako imekunduliwa na umeneemeshwa mwanadamu. Kwa sababu hini ni wakati. Waman tafutu sa'atun fi umri takun alayhi hasratan fi qabri, na yoyote ambaye atapoteza saa katika umri wake, wale watu wema watakapokuingia kwenye kabri na wapate mazuri na wapate starehe, watajuta kwa nini hizi saa nyingine ambazo zimepotea, kwa nini pia tusifanye uzuri? Na yeye uko ndani ya raha, na yeye amepata kabri iwe ni raudha min riyadh janna, lakini zile neema ambazo kuna baadhi ya saa ima hakusoma Qur'ani, ima hakumtaja Mwenyezi Mungu, ima hakumswalia Mtume Muhammad, ima alipoteza sunani, kablia, baadia, witri, dhuha na nyingine na tarawih, atajuta. Afadhali kama ilikuwa hii ni raha niko nayo hapa kaburini, afadhali kama na hizi saa zote mimi nilimwabudu Mwenyezi Mungu, nilimtaja Mwenyezi Mungu, nilisoma Qur'ani kwa wingi, nilimswalia Mtume Muhammad.